Kufanya au kuweka viungo katika sentensi au tunaita inlink. Sasa katika kuweka inlink kuna maneno kama majina ya vitu, majina ya eneo ambayo unakuta yana kurasa ndani ya Wikipedia ya Kiswahili, ambayo maneno hayo yametumika katika makala yetu. Mfano, tunaposema karne, karne tunajua maana yake, si ndio? Karne labda ya 19. Kwa hiyo tunaposema tu karne, tunajua automatic karne ina maana yake. Kwa hiyo nitaiselect hii karne, ni kama jina la kitu. Nitakuja hapa kwenye hii link, nitakuja hii link hii hapa imeonyesha hapa. Alafu kuna karne, kuna karne 20, karne ya 19. Kwa hiyo sisi hapa ya kwetu ni karne ya 19. Kwa hiyo nitaiselect hii yote, alafu nitasema link, automatic itakuja hii hapa. Kwa hiyo nitabonyeza karne ya 19. Kuna neno kama kampuni, hii pia ni jina, kama jina la kitu. Hii hapo ipo, nitabonyeza hapo. Kwa hiyo ukibonyeza tu itakuja moja kwa moja. Alafu Afrika Mashariki, itakuja hapa link hii hapo, Afrika ya Mashariki. Ujerumani, Ujerumani hii hapa ipo. Mkonge hii hapa ipo, sawa. Okay, katika tawala, tawala, neno tawala kwa bahati mbaya hiyo haipo, kwa hiyo naiacha. Tunaenda Ujerumani, hiyo tunakumbuka ipo, tunaiweka pia. Uingereza, haya ni majina ya nchi ambayo yameshaandikiwa, makala zake zipo. Tuendelee kwingine ni koloni, ambayo ilikuwa ni ukoloni, matumizi ya kamba, kamba, neno kamba tunajua inaashiria kitu fulani. Ni hapa link kamba. Tuangalie ambayo itafaa. Kamba hii hapa, kamba, sawa. Mazulia ambayo hii kwa Kiswahili ni zulia. Hapo utaandika zulia badala ya mazulia. Hii hapa ipo. Ulimwenguni, ulimwengu, sawa. Uhuru. Kwa hiyo kitu chochote kile kitakachokuwa kinahusu au kinamaanisha kitu fulani au eneo, lazima ambayo tayari ipo katika au ambayo tayari ina makala katika Wikipedia, inabidi tuiwekee link ambayo inatuonyesha hapa kwamba kuna makala yake imeshaandikwa. Kwa hiyo nitajaribu kupeleka mbele ili tuende haraka haraka, maana tumeshaona namna kuweka hizo link, tutaipeleka mbele kidogo. Sasa baada ya kuwa umemaliza kuweka hizi inlinks, kinachofuata tunahitaji kuweka jamii katika makala.